Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa tunawaletea taarifa za burudani ambacho kimejiri, ambacho kinaendelea huko nchini Marekani. Ni juu ya rapa nguli ajulikanaye kwa jina la Kanye West, mwenye vifaa vya Yeezy, watu wanamjua huyo bwana Kanye West, ambaye hivi karibuni story ambazo zimeendelea kwamba anaachana na mke wake bibie Bianca. Sasa Kanye West amefanya nini? Kanye West amefunguliwa mashtaka akituhumiwa kuendesha dawa za kulevya na kisha kumbaka aliyekuwa msaidizi wake. Sasa mwanadada Laurent Pisciotta kwenye moja ya pati ya P Diddy inasemekana alimfanyia hivyo huyo mwanadada ambaye alikuwa ni msaidizi wake. Sasa ikumbukwe hivi karibuni rapa mwenzake ambaye ni P Diddy naye anashtakiwa kwa mashtaka kama hayo ambayo yanashabiana na aliyofanya Kanye West ambalo anashtakiwa nalo Kanye West. Sasa na hii story inasema kwamba na Kanye West hilo tukio alilifanya kwenye moja ya pati ya P Diddy ambazo zinakuwa ni pati za siri ambazo ndo machafu mengi yalionekana yakiwa yanafanyika kule. Sasa kwa Kanye West sasa, kwa hiyo mashtaka yashaanza kufunguliwa, yashafunguliwa. Kwa hiyo naye huenda tukamuona kwenye mkanda mmoja na P Diddy. Japokuwa kipindi cha nyuma yeye mmoja alikuwa anamkataa sana P Diddy, anamsema sana vibaya P Diddy mpaka akawa anasema wadau watakuwa wanamuona yeye kichaa, ila alikuwa anaongea ukweli juu ya P Diddy. Sasa na yeye amemkuta Kanye West. Sasa sijui atarukaje kwenye hili. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za hili tukio tutakuletea. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa tunawaletea taarifa za burudani ambacho kimejiri, ambacho kinaendelea huko nchini Marekani. Ni juu ya rapa nguli ajulikanaye kwa jina la Kanye West, mwenye vifaa vya Yeezy, watu wanamjua huyo bwana Kanye West, ambaye hivi karibuni story ambazo zimeendelea kwamba anaachana na mke wake bibie Bianca. Sasa Kanye West amefanya nini? Kanye West amefunguliwa mashtaka akituhumiwa kuendesha dawa za kulevya na kisha kumbaka aliyekuwa msaidizi wake. Sasa mwanadada Laurent Pisciotta kwenye moja ya pati ya P Diddy inasemekana alimfanyia hivyo huyo mwanadada ambaye alikuwa ni msaidizi wake. Sasa ikumbukwe hivi karibuni rapa mwenzake ambaye ni P Diddy naye anashtakiwa kwa mashtaka kama hayo ambayo yanashabiana na aliyofanya Kanye West ambalo anashtakiwa nalo Kanye West. Sasa na hii story inasema kwamba na Kanye West hilo tukio alilifanya kwenye moja ya pati ya P Diddy ambazo zinakuwa ni pati za siri ambazo ndo machafu mengi yalionekana yakiwa yanafanyika kule. Sasa kwa Kanye West sasa, kwa hiyo mashtaka yashaanza kufunguliwa, yashafunguliwa. Kwa hiyo naye huenda tukamuona kwenye mkanda mmoja na P Diddy. Japokuwa kipindi cha nyuma yeye mmoja alikuwa anamkataa sana P Diddy, anamsema sana vibaya P Diddy mpaka akawa anasema wadau watakuwa wanamuona yeye kichaa, ila alikuwa anaongea ukweli juu ya P Diddy. Sasa na yeye amemkuta Kanye West. Sasa sijui atarukaje kwenye hili. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za hili tukio tutakuletea.